Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kwa katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, kama ilivyo ada na kawaida, leo tutakwenda kutazama zetu kipindi ambacho kinachoonesha je, ikhtilafu za wana wa vyuoni zinaelezwaje na haswa katika jamii ya sasa namna ilivyo kuwa kuna kundi ambalo lenyewe linalojiita kwamba ni kundi la sunna na lenyewe ndio kundi ambalo linalochagua hawa ni watu wa bid'a. Je, kwa mtu ambaye mwana wa chuoni mwenye akili sawasawa, ikhtilafu za wana wa zuoni zinakuwaje? Je, anaziweka katika hali ya namna gani? Na je, hawa ambao wanaosema hawa wanaojiita watu wa sunna na wakawaita wengine wakawagawa wengine hao ndio wa bid'a, je, hawa wanakuwa katika hali ya namna gani? Je, wanakuwa wana insafu ya kiilmu, lakini je, kichwani zinakuwemo au inakuwaje? Majibu haya tutakwenda kuyapata katika kipindi chetu hichi. Naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde ili tuende zetu tukaangazie kunako sala hili. Leo tutakwenda kumsikiza mwamba Sheikh Yusufu Abdi ambaye yeye ni mmoja katika miongoni mwa watu ambao ameacha akili yake huru, lakini pia ana insafu katika sala zima la ilmu yake, hajataka kuifunga funga ili watu waendelee kuvuna na kuchota maalumati ambayo yuko nayo. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani bila shaka unamsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya njema kabisa. Lengo kubwa ni la kutaka twende zetu tukatazame Sheikh Yusufu Abdi, ye anazungumziaje kunako ikhtilafu za wana wa vyuoni?
Sah. Sah.
Je, kitaaluma na ili uwe mwana wa zuoni ikhtilafu yatakiwa uzione katika hali ya namna gani? Majibu haya tutakwenda kuyapata hivi punde. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, pita pita yangu bwana, nikutana naye bwana mkubwa Sheikh Yusufu Abdi, na kiukweli kabisa imenifanya nije tupate kujua wewe kwa namna alivyozungumza, nawe una kipi cha kuongezea au kipi cha kupongeza au kipi ambacho kinaweza ukatia sehemu ya nyama ili jamii na watu wanatufuatilia waweze kujua kilichozungumzwa kina ubora na ukubwa wa hali ya namna gani.
Yalla. Yusuf Abdi, sah. Sah. Sah.
Tena tukamsikiliza afikisha utie nyama.
Sah. طيب.
Leo ifikie tu tuwagawanye watu makundi mawili, kwamba wengine ni watu wa sunna na wengine ni watu wa bid'a mathalan. Kisha ukiulizwa kwa nini hawa ni watu wa bid'a, utaje masail ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana.
طيب. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tunazidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Ya Allah. Naam.
Ndugu yetu huyu Sheikh Yusufu Abdi ni mmoja katika wana wa vyuoni ambao mimi binafsi nina mkubali sana toka muda mrefu, namkubali sana mwamba huyu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, lakini umri huo uwe na kheri na neema tele, lakini kadhalika baada ya umri wa duniani basi Mwenyezi Mungu akampe janna ya Firdausi kwa mazuri ambayo amekuwa akiyafanya.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Naam.
Maneno haya ambayo ameyaongea al-akhi Sheikh Yusuf Abdi ni maneno yanakutaka wewe ndugu yangu ambaye mwenye akili sawa sawa, tuliza akili yako. Shekhe naye alikuwa ni mtu wa mihemko hapo mwanzoni, lakini baadaye akaona kwa nini tunakuwa tuna ikhtilafu, yani tuna mizozo mingi sana katika dini tukufu ya Kiislamu.
Twende hivi.
Alipoacha akili yake huru akabaini ya kwamba mambo ambayo watu wamepewa tenda kuyafanyia kazi na hasa hawa masalafi uchwara aka mawahabi ni yale mambo ambayo yana ikhtilafu za wana wa vioni.
Mawahabi. Vyuoni.
Ndo mwamba anasema ni maajabu, lau kama leo Ukisema kwamba kuna watu wa bid'a, tugawe watu makundi mangapi?
Mawili.
Mawili. Na hapa naomba ifahamike, hili genge linaloitwa Masalafi Uchwara aka Mawahabi limepewa tenda na Myahudi.
Mawahabi.
Lengo la msingi ni kuwagawa Waislamu, kuwagawa, kuwavuruga vuruga, kuleta mizozo mikubwa mikubwa, mipasuko katika dini.
Waislamu.
Ni hawa wamepewa tenda maalum kwa ajili ya kuhakikisha Waislamu wanapasuka pasuka vipande vipande. Na kweli kama hata wewe hapo ulipo utaacha akili yako huru, utabaini dhahir shahir, bila chenga wala bila vumbi ya aina yoyote, utabaini kabisa usalafi uchwara aka uwahabi, lengo lao wanawatumikia mabwana zao kwa lengo la kupasua pasua mujtamaa wa Waislamu.
Wahabi.
Ndio utaona siku zote ni kwamba wao ndio watu wanaojiita walio sawa sawa. Yaani wao ndio watu ambao wanaojiita wao ni watu wa sunna. Alafu wao ndio wanachagua nani na nani aitwe mtu wa bid'a. Mwamba alitazama habari hizi akaona, tunawaita watu wa bid'a kwa sababu gani? Mbona kama tunawaita watu wa bid'a kwa sababu ya majambo ambayo yana ikhtilafu za wana wa vioni, ni haki hii? Sheikh Yusuf Abdi akabaini kwamba hii tunayofanya sio haki kabisa kabisa. Akaamua kuacha akili yake huru, na sasa anaweka wazi masala yakiwa na ikhtilafu hayatakiwi katika masala hayo kuwagawa watu. Na kwa mazingira haya tu unapata picha sahihi. Ewe ndugu yangu, huyu mwamba mwana wa chuoni Sheikh Yusuf Abdi alikuwa mushaddid, lakini baada ya kuacha akili yake huru tena, inawezekana alikuwa mushaddid kuliko we kidampa cha usalafi uchwara wewe. Huyu alikuwa mushaddid kuliko kidampa wewe wa usalafi uchwara ulio vichochoroni huko, ambaye unatafuta umaarufu kupitia sisi.
Watu.
Basi mimi nikwambie tu ya kwamba mwamba huyu aliachana na ushaddidi, akasema mbona haya masala kama yana ikhtilafu. Akaanza kupita katika vitabu, akaona ni ujinga wa hali ya juu kuwaita watu kuwa hawa ni watu wa bid'a katika majambo ambayo yana ikhtilafu za wana wa vioni.
Yani ikhtilafu.
Na wewe amka ndugu yangu, amka, acha akili yako huru. Ndugu za hawa jamaa masalafi uchwara ni tenda maalum ambayo tenda hiyo amepewa na Mayahudi kwa lengo la kuja kupasua pasua mujtamaa wa Waislamu.
Watu.
Ndio maana utaona Waislamu mahala anapoingia salafi uchwara utakuta kuna mpasuko mkubwa sana. Kuna uselfish, ubinafsi, kwamba wao ni wao na wale ni wale.
Nafsi.
Ni tenda maalum kwa ajili ya kuchukulia mshahara, fedha. Amka ndugu yangu, dini imekuja kuwakusanya watu, wao wamekuja kuwapasua pasua watu.
Kuja kuwapasua
Amka. Hiki ndicho alichokiona Sheikh Yusuf Abdi, akasema hii sio haki kabisa katika yanayofanywa katika genge hili.
haki.
Nawe amka ndugu yangu, twende sambamba.
Wallahi, hii ni dalili ya jahal na mtu kutofahamu. Yani wewe useme ukimuona mtu asoma kunut katika salatul fajr ni mtu wa bid'a, hadha khata. Ukimuona mtu asema bismillah kwa dhahiri akiswalisha ni mtu wa bid'a. Ukimuona mtu aomba dua baada ya sala ni mtu wa bid'a.
Taib. Hebu sikiliza sasa maneno anayosema mwamba huyu, Mwenyezi Mungu ampe kheri iliyokuwa nyingi, amuongoze katika njia hii iliyo sawasawa.
Allahumma amin.
Na wewe ambaye unatafuta haki, Allah akuongoze kukutoa huko katika uselfish na kupasua pasua na kugawagawa Waislamu. Rejea katika njia iliyo sawasawa, njia ya ahli sunnati wal jamaa.
Wal jamaa. Naam.
Mwamba anasema wallahi, hii ni dalili ya ujinga uliokwenda shule. Pale ambapo mtu atapoitwa mtu kwamba yule fulani ni mtu wa bid'a, eti kwa sababu tu anasoma kunuti katika sala ya alfajiri, mtu wa bid'a yule.
Bid'a. Alfajiri.
Kwa nini? Kwa sababu analeta kunuti katika msikiti wake katika sala ya alfajiri.
Kunuti.
Wallahi ni dalili ya ujinga kwa mujibu wa Sheikh Yusuf Abdi aliyekuwa mushaddidi, lakini baadaye akaacha akili yake huru, akabaini kwamba kumbe hili jambo ni jambo la kiikhtilafu.
Ujinga.
Na akasema ni dalili ya ujinga uliokwenda shule Ukimwita mtu kwamba yule ni mtu wa bid'a eti kwa sababu anasoma bismillahi kwa kudhihirisha katika Suratul Fatiha, ni dalili ya ujinga uliochakaa kumwita yule ni mtu wa bid'a eti kwa sababu tu anadhihirisha bismillahi katika sala ya kudhihirisha, hasa katika surati Al-Fatiha.
Anadhihirisha bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Ni dalili ya ujinga. Bwana huyu ambaye ni Sheikh Yusuf Abdi akasema mi kuwa katika wajinga wa masalafi uchwara wa kiwango hiki, siwezi kuwa katika hali za namna hiyo. Na akasema ni dalili ya ujinga uliokomaa na uliokwenda shule, ikiwa kama mtu anasoma dua baada ya sala, yani wanasoma dua ya pamoja baada ya sala, seme wale watu wa bid'a.
Baada ya sala
Kwa nini? Kwa sababu tu wanasoma dua kwa kudhihirisha baada ya sala. Hii ni ishara na dalili ya ujinga ambao uliokwenda shule, kwa sababu haya ni katika masala ambayo ndani yake yana ikhtilafu katika hali za namna hii.
ikhtilafu,
Ndio maana mwamba alipotazama akatazama mifumo ya genge la usalafi uchwara aka Uwahabi, akakuta ya kwamba ni watu ambao hawana insafu, hawana uadilifu, ni watu ambao wanaongopea na kudanganya watu, ni watu ambao wanawapa watu majina mabaya mabaya na machafu machafu.
swafu, uadilifu,
Alipobaini ni tenda maalum hii kutoka kwa Myahudi kwa ajili ya kuwagawa na kuwapasua pasua makundi makundi, vipande vipande Waislamu, akasema hii sio haki kabisa katika yale yanayoendelea katika genge hilo. Na wewe hapo ulipo mtumie Sheikh Yusufu Abdi katika kukuamsha na kukuzindua akili yako. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hawa masalafi uchwara aka mawahabi huwa wanasema huyo ni khurafi mwenzenu, yani washapandikizwa mpaka ujinga wa kutoona ukweli katika yale yanayozungumzwa.
Ya Allah,
Ule ukweli eti wanauita ndio ukhurafi.
rafi,
Jamani, watu wa maajabu sana. Lakini hatushangai kwa sababu ili wapate mishahara ni lazima wafanye hivyo, yani wajizime data, wajitoe akili, wajifanye hichi kinachozungumzwa hapa hakieleweki au hakifai, ili mishahara iendelee kuja, kwa sababu wao wakikubaliana na haya yanayosemwa hapa na ndio uhakika wa mambo namna ulivyo, maana yake itabidi kazi yao iwe imekwisha na itabidi mishahara iwe hakuna.
iwezi kuingia hayukuna.
Ndio lazima waseme khurafi, sio mtu wa sunna, sio mtu wa sunna. We nani alikuambia we ni mtu wa sunna? Na hiyo sunna unayofuata we ni sunna gani?
Ni sunna gani?
Sunna ya nani hiyo unayofuata wewe? Jamani, ndugu zangu, amkeni. Wahuni wapo kazini kwa lengo la kupasua pasua Waislamu wawe hawaelewani, kuwavuruga vuruga Waislamu, kuwatengenezea mizozo, mapigano, magombano na mfano wa haya. Hawa ni wahuni wamepewa tenda maalum na Myahudi kwa lengo la kuja kupasua pasua Waislamu. Kuweni makini na haya magenge yanayojiita sisi ni masalafi, magenge ya Pongwe na viunga vyake, wahuni wakubwa hawa ambao wapo kwa ajili ya kumtumikia bwana wao Myahudi kwa ajili ya kupasua pasua Waislamu. Hakuna mtu ambaye atakayeonekana yupo sawa katika genge hilo.
Hayupo.
Hakuna mtu atakayeonekana yupo sawa. Sasa wewe ujiulizi, wewe una viringwa viringwa katika akili tu kizembezembe namna hiyo, ndugu yangu. Haya, mwamba huyu alikuwa mushaddidi zaidi yako wewe ulio katika porini huko, lakini mwamba huyu akasema yanayofanyika haya si katika haki kabisa.
Sio
Maana wana lugha ya haki, hii ndo haki, hii ndo haki. Hii sio haki kabisa.
hii sio haki,
Mwamba akasema dhahiri kabisa, na ni dalili ya ujinga, dalili ya ujinga tena.
ujinga,
Mpaka akasema ni aibu pia kwa mwana wa chuoni kusema wale ni watu wa bid'a, eti kwa sababu ya haya masaili ambayo ndani yake yana ikhtilafu.
yana ikhtilafu.
Twende
Muona mtu yuwafunga na mwezi wa kwao ni mtu wa bid'a. Ukimuona mtu anyoa ndevu ni mtu wa bid'a. Wallahi alazim, huyo mtu inaweza, sitaki kusema hana elimu, inaweza kuwa amesoma lakini hajafahamu.
Tayeb, msikilize mwamba huyu kwanza anavyotumia lugha za kichamungu. Kanuni ya masalafi uchwara, lugha zao huwa ni matusi. Na ukiwajibu wanajifanya yani kupotezea au kujizima data, wanajifanya eti kuwafahamisha watu kwamba wewe ndiye unayewatukana, wakati wewe unajibu yale matusi yao ambayo wao wanakuwa wanatukana.
Mashambulizi.
Yani hawa watu ni watu wa maajabu sana, watu wa hovyo sijawahi kuona. Yeye ndiyo mtukanaji mkubwa, alafu ukimjibu katika matusi anayotukana Eti anajifanya kuwasahaulisha watu kuwa yeye ndiyo mtukanaji mkubwa, alafu anawafanya watu wapumbavu na wajinga kwamba fulani ndiyo mtukanaji.
Mtukanaji.
Ndivyo alivyo hawa watu. Sasa sikiliza lugha alikuwa anaitumia Sheikh Yusuf Abdi baada ya kuachana na ushadidi, kule kuparamisha mishipa ya shingo. Baada ya kuachana na habari hizo, lugha ametumia lugha ya kichamungu sana. Anasema ni maajabu eti mtu ukimwona yani kuwaita wale watu ni watu wa bid'a, eti kwa sababu tu mtu ananyoa ndevu.
Ndevu.
Wallahi anasema nashindwa kusema kwa lugha nyingine, bali niseme yani nashindwa kusema kwamba hana ilmu mtu huyo, bali niseme kwamba hajaelewa.
Yani
Hii ni lugha ya kichamungu.
Anasema siwezi kusema kama ni mjinga, lakini nitasema inawezekana kasoma, lakini nitasema huenda hajaelewa.
Sahihi. Sahihi, hajaelewa. Sasa hiyo lugha ni lugha maalum kabisa ameitumia Sheikh Yusuf Abdi kwa sababu ya kuwapa heshima na nidhamu.
La.
Sasa hawa masalafi uchwara wao wanamheshimu nani?
Na hata pamoja na kutumia lugha hiyo, utaona itakapopanda atakachokuja kukifanya ndio utachoka.
Sah. Sahihi. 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 Ndivyo ilivyo kwa hawa. Kwanza hayana adabu, kwa sababu wewe usitarajie yani upelekewe lugha za adabu wakati mwenyewe adabu huna.
Huna.
Hivi jamani, nani aloanza kutukana mashehe? Nani aloanza kutukana watu baina yetu sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa na baina ya hawa masalafi uchwara?
Wao masalafi uchwara.
Sasa wanajizima data kwamba wao sio walioanza kutukana. Maklipu yamejazana ya miaka na miaka wanatukana mashehe. Leo wakiambiwa wao wanasema fulani mtukanaji, fulani mtukanaji. Alafu yani walivyokuwa watu wapumbavu na wajinga sijawahi kuona katika dunia hii. Eti wanapandikiza hayo mambo katika vichwa vya wafuasi wao, na wao wafuasi wao na wao wanabeba vile vile yale waliopandikiziwa na hawa wahuni, wakati wao wanajua watukanaji namba moja duniani ni wao.
Ndio wanabeba. Ni wao.
Hawa watu utashangaa kabisa, ni watu ndio dini hiyo. Dini gani inakuwa hivi ya ulaghai wa kiwango hicho?
Ni hatari sana.
Eti watu unaambiwa tu dini manhaji sawa sawa.
Watu wako sula.
Watu hapo kwenye sunna. Yani wallahi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru kutokana na fitna la genge la usalafi uchwara wa Pongwe na maeneo mengine.
Allahumma amin. Allahumma
Maana ile ni fitna mbaya sana.
Allahumma.
Yani ile genge la usalafi uchwara kuanzia Pongwe na maeneo mengine ni fitina mbaya mno duniani.
Ni fitna.
Fitna mbaya mno duniani. Unajua hii fitna imeanzia kule Najidi, basi imekuwa mtihani mkubwa, mtihani mzito kabisa
Yaani umekuwa mtihani mkubwa kweli kweli, kwa sababu kila unapojaribu kumuona usalafi uchwara aka Wahabi, basi utabaini kwamba ana vielementi fulani hivi vya yani unajidi vile kama
vya unajidi. Na unajua kuna wakati fulani wamekaa wale mushirikina wa Maka wanafanya kikao cha kwenda kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad, lakini miongoni mwao akatokea shekhe mmoja na ndevu nyingi kabisa hivi, mzee ambaye ukimtazama anaonekana kama mzee wa busara hivi, aliyotokea pale katika kile kikao.
sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wanapanga mikakati ya kumdhuru na kumuua Bwana Mtume Muhammad, lakini watu wamekaa pale wakasema, bwana huyu mzee lakini si hatumjui, isiwe shushushu huyu anakuja kutaka kujua mambo yetu, alafu baadaye aende ayapeleke kwa Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza tumuulize we ni nani? Ile bana akawaambia, jamani, kwanza msiwe na mashaka na mimi, ana shaykhun min Najidi, mimi ni shekhe natoka Najidi, nyie mnakosa kunijua mimi nani wewe?
Najidi
Akasema ndio Ibilisi mwenyewe. Anasema mimi ndio Ibilisi mwenyewe, nimekuja hapa kwa kuona kikao hiki ni kizuri kabisa cha kumaliza kazi kwa Bwana Mtume Muhammad.
Ibilisi mwenyewe. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona, hata Ibilisi mwenyewe anajitambulisha ni shekhe kutoka wapi?
Najidi.
Huko Najidi ndipo kulikochukuliwa dini ya hawa masalafi uchwara. Pana usalama wa namna gani?
Hakuna usalama.
Watu waachane na huu salafi uchwara, ni hatari, ni fitina. Imeletwa hapa duniani kwa lengo la kupasua pasua Waislamu, kuwavuruga vuruga Waislamu, kuwatukana Waislamu, kuwadhuru Waislamu na hata kuwafanyia mambo mabaya mabaya Waislamu. Genge hili la usalafi uchwara ni genge hatari sana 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 kabisa. Mwamba akatazama Sheikh Yusuf Abdi akabaini ya kwamba Hapana, haki hakuna, kwa sababu yanachukuliwa masala ambayo yana ikhtilaf. Wao wanayafanya masala hayo ndiyo ya kuwapasulia pasulia Waislamu na kuwatukana Waislamu, lakini kadhalika vile vile kuwapa sifa chafu chafu na sifa mbaya mbaya katika majambo ambayo yana ikhtilafu. Hii ndo haki kweli?
Hapana,
Shekhe akaona hii sio haki, na wanamtukana kweli kweli. Baada ya kutoka katika genge hilo na kuwaambia ukweli, wanamtukana vibaya mno. Ndivyo jinsi walivyo. Muislamu gani anaweza kuwa katika mazingira haya?
Hakuna.
Kwa hiyo ni hatari sana. Tuende sambamba.
Kwa heshima wa ihtiram, nitasema hajafahamu, bal inafika marhala tuseme ni aibu kwa mtu msomi aseme maneno haya. Ili nitumie
Anasema kwa heshima na ihtiram, kwa heshima na nidhamu na adabu ya hali ya juu, nitasema hajafahamu. Kisha akasema bali ni aibu kwa mtu ambaye anajiita ni msomi eti kuwapasua pasua watu kwa sababu ya mambo yenye ikhtilafu.
Somi. Ikhtilaf
Mambo yakiwa na ikhtilafu, shika pale unapoona wewe umeridhika kutokana na hoja za upande huo, na waache wengine nao washike mahala ambapo pia wana kauli ya wana wa vioni ambao pia wameridhishwa nayo, na wao washike huko.
na washike zingine.
Kwa nini iwe ile kauli ulioishika wewe ndo haki yenyewe na kauli walioishika wenzako sio haki, na ni watu wa motoni, ni watu wa bid'a, ni washenzi tu, hawafai hata salamu wataki kusalimiwa, na wakifa usisogee katika msiba wao. Yani hawa watu ni watu wa hovyo, sijawahi kuona katika dunia. Baada ya kuingia huu salafi uchwara al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ndio watu wakaikhtilafiana, baba na watoto waligombana, na wengine hawakuzikana kabisa baada ya kuingia genge ila usalafi uchwara.
Yalla na watoto wakawa salafi uchwara,
Lakini kadhalika mtu na rafiki yake waliikhtilafiana baada ya kuingia genge hili la usalafi uchwara.
Salafi uchwara
Lakini kadhalika jamii ilivurugwa vurugwa sana, yani mpaka hivi sasa tunavyozungumza watu hawana uhakika wa dini yao. Kila mtu imekuwa ni vurugu vurugu kutoka katika genge hili ambalo lilopewa tenda maalum kutoka kwa Myahudi kwa lengo la kupasua pasua dini tukufu ya Kiislamu. Dini leo imepasuka kwa sababu ya tenda ya watu hawa wahuni wakubwa hawa.
Ni hatari sana Sheikh.
Hii ni hatari sana. Tumalize kauli hiyo ya Sheikh Yusuf Abdi, alafu nipige msumari kidogo tumalize inshallah.
lugha ya heshima ya adabu, nitasema hajafahamu. Huwezi ukawagawa watu ukasema hawa ni watu wa sunna, hawa ni watu wa bid'a, kisha ukiulizwa kwa nini wataja masail ambayo wanazuoni wametofautiana.
Angalia sasa maneno ya mtu mwenye akili sawasawa haya. Haya ndo maneno ya mtu mwenye akili sawasawa. Ni maneno ya mtu alioacha akili yake huru, lakini kadhalika ni maneno ya mtu mwenye ilmu na maarifa. Haya ndo maneno ya mtu mwenye ilmu na maarifa. Haiwezekani ndugu yangu ukawagawa watu, ukawapasua pasua watu, ukiulizwa sababu ni nini na ukawaita wale ni watu wa bid'a, ukaulizwa sababu ya kuwaita wale ni watu wa bid'a ni nini, unaleta masaili ambayo yana ikhtilafu za wana wa vioni. Haiwezekani. Si yani katika ghair maqul wallah. Ni mambo ambayo hayaingii kabisa akilini.
Haiwezi akilini,
Lakini kwa mawahabi masalafi uchwara ndiyo yanayoingia akili.
akilini
Yani utashangaa yale mambo ambayo yanayokataa hata katika mizani ya kiakili, kwao wao ndio elimu yenyewe. Hapo utashangaa. Yani kuna vitu vinakataa katika mizani ya kiakili, lakini kwa masalafi uchwara aka mawahabi ndio elimu yenyewe.
hatari dhani ya hatari sana.
Wallahi ile hatari. Sasa Sheikh Yusuf Abdi, Mwenyezi Mungu amjaalie kwanza muhifadhi hapa duniani kutokana na fitna la genge hili la hawa masalafi uchwara aka mawahabi, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe pepo yenye daraja ya hali ya juu, kwa sababu haya kutoka katika genge la usalafi uchwara si kazi ndogo.
Allahumma amin. Mawahabi. Allahumma amin. Sio mchezo
Yaani ukiona Mwenyezi Mungu amekuangazia nuru ukaweza kuyafahamu haya anayosema Sheikh Yusuf Abdi, wallahi mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu anachokifanya hawa masalafi uchwara unajua ni nini?
sana
Mmoja katika target na mbinu wanayoifanya, wanachokifanya huwa wanakwenda vijijini. Kule vijijini, kwa sababu watu wa vijijini uelewa wao bado uko chini sana. Kwa hiyo wanachukua vijana kule, wanaanza kuja kuwapandikiza uozo wao huu, kuanzia wakati wanaingiza tu katika mavio yao hayo, katika hizo markazi zao wanawapandikiza uozo huo tu. Wewe Unafikiri huyu mtu kumtoa huko ni rahisi?
Haiwezekani.
Unafikiri huyu mtu utamwambia nini aweze kuelewa kwamba hapo alipo si mahala palipo sawa sawa?
Akuelewa. Sio mchezo.
Kwa hiyo hizo ndo target wanaozifanya. Wanachukua vijana kutoka maporini huko ambao wanajua kabisa hao vijana bado uelewa wao uko chini sana. Kwa hiyo wanakuja kupandikiza sasa uelewa wa matango pori kutoka kwao kwa hao vijana ambao waliotoka huko maporini. Kisha baadaye na wao wanawatawanya sawa wale vijana huko maporini, na wao wanakwenda kuotesha yale matango pori waliobebeshwa wao.
Kwenda porini. Wanaenda kupandikiza.
Hakuna hata kijana mmoja wa mjini ambaye aliokaa mjini akasoma mjini akayatambua masaili vizuri ya dini mjini alafu akawa salafi uchwara. Hakuna kijana wa namna hiyo, hakuna aliyosoma vizuri.
Hiyo. Sahihi.
Lazima utakuta kijana huyo asili yake ni porini, katolewa huko porini kwa kuletwa katika marakizi hizo na anamezeshwa matango pori hayo. Matokeo yake na yeye sasa anakuwa katika kumeza matango pori hayo. Hii ndio hatari ambayo tekniki ambayo wanayoitumia. Kwa hiyo wanachukua vijijini vijijini
Sahihi. Vijijini wanawaandaa.
wanawaandaa, ndio jinsi ilivyo. Lakini kijana wa mjini ambaye amepita madaris, kasoma vizuri, akajua usulu vizuri, hawezi kabisa kuchukuliwa na genge hili. Na yoyote katika genge hili la usalafi uchwara, wallahi namuapa Mwenyezi Mungu, lau ataacha huru, hata akiwa ndani ya hilo genge, akasema hebu kwanza na mimi niache kwanza huru akili yangu. Tunawasema wale ni watu wa bidaa kwa sababu gani? Akaanza kuchambua yeye mwenyewe, ni kwa sababu wale watu wanakwenda maulidini. Je, twende tukamtazame Ibn Taymiyyah maulidi kaisemaje? Atapata majibu. Tukamwangalie Al-Imamu Subki kasemaje? Tukamwangalie Al-Baqillani kasemaje?
Mtasemaje?
Tukamwangalie mwanachuoni kadha kasemaje? Kisha aache akili yake huru. Wallahi kuanzia hapo atabaini dhahiri shairi kabisa kwamba genge hili ni genge la kihuni, ni genge ambalo bila shaka halipo kwa ajili ya dini, bali lipo kwa ajili ya kupasua pasua Waislamu. Naamini kitu cha namna hiyo. We tazama, nenda katika jambo la pili. Tunawaita wale ni watu wa bid'a kwa sababu gani? Kwa sababu wanakunuti katika sala ya alfajiri. Ingia sasa katika ikhtilafu za wanavyoni, tukamtazame al-Imamu Maliki amesemaje katika sala la kunuti.
Kunuti.
Tukamtazame al-Imamu Shafi'i amesemaje katika sala la kunuti. Wallahi utabaini dhahiri kabisa haya alobaini Sheikh Yusuf Abdi na wengine wengi ambao wakaamua kuachana na hawa wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi.
Wallahi ni hatari kabisa al-akhi. Yani hiyo ni homework nimekupa wewe. Wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe salafi uchwara unaitazama hivi sasa. Ondoa mihemko, fanya hivi. We uliza masaili yote ambayo inapelekea nyinyi masalafi uchwara kuwaita wasiokuwa nyinyi ni watu wa bid'a. Utaambiwa yale masala ukishaorodheshewa pale. Sasa we mwenyewe kwa wakati wako ingia katika vitabu bila kuwa na mihemko, bila kuwa na uselfish, ubinafsi. Ingia katika vitabu, wallahi utabaini haya anasema Sheikh Yusuf Abdi ndiyo kweli yenyewe namna ilivyo, na ndipo inavyotakiwa watu wafate katika njia hizi za Sheikh Yusuf Abdi. Na ikiwa hivi kunakuwa na mzozo unatokea wapi?
Hakuna, kwanza kuna kelele.
Hakuna kelele. Twende sambamba tumalize.
Kunuti katika salatu alfajri ni sunna kwa madhhabu Shafi'ia. Mtu kuvaa nguo ndefu na akiwa hana kibri ni msimamo wa jumhur ulama katika madhhabu.
Angalia sasa, Mwamba anasema kunuti katika msimamo wa madhhab ya al-Imam Shafi'i ni sunna, lakini kadhalika kuvaa nguo ndefu ni msimamo wa jumhur. Angalia mambo haya. Lakini sasa umo katika huo usalafi uchwara aka uwahabi, utaambiwa kuvaa nguo ndefu ndio dalili ya bid'a yenyewe ya mtu wa bid'a. Kukunuti katika sala alfajiri ni dalili ya bid'a ya mtu wa bid'a.
Ndio bidai.
Ndiyo mambo ambayo utakayomezeshwa huko katika huo usalafi uchwara usiotambulika katika dini tukufu ya Kiislamu. Hii ni hatari sana.
Ni hatari sana Sheikh.
Sasa mwamba akatazama akaona, mbona tunapelekwa pelekwa kama ling'ombe? Yaani hao waliokuwa katika usalafi uchwara, shekhe, afadhali hata Wakristo jinsi walivyo.
Ni hatari.
Kwa hivi Mkristo anaweza akakaa hapa anasema anamuomba Yesu. Sikiliza vizuri hapa.
Anasema anamuomba Yesu, Baba yetu uliye mbinguni, naomba leo unijalie nipate mkate na nini na nini. Alafu anakaa kimya kama sekunde mbili, asante Baba kwa kunijibu. Hajamsikia huyo Mungu akamwambia nimekujibu. Hicho anachoomba hajakipata, lakini anakuambia asante Mungu kwa kunijibu.
Hajapewa, hajakiona
Umeona? Yaani anafanya comedy yeye mwenyewe, alafu anajijibu yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Ndivyo alivyo. Utasikia Yusuf Diwani amekimbia studio. Angalia jinsi walivyokuwa wahuni hawa. Na wakati hapa studio kila siku wanatuona tupo.
Kila siku tu.
Alafu eti jitu linaaminishwa hayo, alafu na lenyewe linaamini.
Alafu anaambia mtakimbia studio.
Hey.
Si mnaona sasa hivi hayupo.
Unaona kazi. Nakimbia studio. Alafu nawaambia, mnaona sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi? Acheni kwa kama Wakristo jamani. Hivi mnavirigwa kizembe hivyo kweli?
Comedy.
Mnavirigwa kizembe kiasi hicho. Basi endeni makanisani tu, kwa maana huko kanisani ndio rahisi kuvirigwa hivyo.
Yaani kunazungushwa tu.
Vitu vya ovyo kabisa. Yusuf Diwani tumemtia adabu. Tumemtia adabu. Sasa neti na yenyewe yanaaminishwa Yusuf Diwani katiwa nini?
Adabu.
Adabu yenyewe iko wapi? Kashindwa kutoa masala, kashindwa. Mimi naweza kushindwa kujibu haya masala ya kipuuzi kiasi hichi. Ni kwamba tu watu wamefika mahala wanawapuuzilia mbali, kwa sababu kuwaona hamtoshi, na ndio maana wanaandika makala nyingi sana, wanatuma katika magrupu mbalimbali, lakini kadhalika mihadhara mingi sana.
Kaona. Yaani ni nyingi kila magrupu mingi sana.
Maana yake hamtoshi, bado mnatapatapa na kuhangaika, mtahangaika sana. Na sisi vipindi vyetu ni siku mbili kwa wiki, ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, ndio siku maalum kwa ajili ya vipindi hivi.
Alhamdulillah.
Sasa wakiona siku mbili tatu hatujapandisha kipindi kinachohusu Uwahabi mtandaoni, ndio wanaibuka sasa, kakimbia kakimbia kakimbia, alafu wanawaaminisha na wajinga wenzao, tena majinga na yenyewe anabeba kakimbia, wakati anatuona kila siku tupo. Wallahi. Sasa watu wa namna hiyo unashindwa kuwaviriga, si hatari.
Ya watu ni hatari. Yaani ni kama vile gari ambayo imepoteza control box.
Sahihi, haina kumbukumbu.
Kwa hiyo inakuwa yani haielewi nini cha kufanya.
Eywa.
Yaani inajiendea tu.
Sasa mwamba huyu akatazama akaona, kuwafanya watu wajinga kwa kiasi hicho, tunawaita watu wa bid'a wakati si kweli, tunawaita wale ni watu ambao waliopinda wakati si kweli. Kwa hali hiyo hapana, hapana kabisa.
Hapana.
Sasa wanamtukana leo Yusuf Abdu, ukisikia matusi wanamtukana Sheikh mpaka unashangaa, hawa watu ni watu wa namna gani hawa?
Ni hatari sana.
Alipokuwa kwao alikuwa mzuri, aliposema huu mwenendo tunaokwenda sio sawa, kawa sio hafai, kawa wahovyo, hakuwahi kuwa na ilmu, hana anachojua, msanii tu yule.
Sio sahi.
Ndio nini sasa? Walipokuwa kwenu hamkujua hayo.
Kama msanii.
Aliposema hii sio sawa, ndio tayari lugha imebadilika. Yaani hawa ni wanasiasa kwisha kazi hawa. Hawa masalafi uchwara ni siasa kwisha kazi shekhe. Si ndio wanasiasa ulivyo kwa hivyo?
Kwa kweli siasa.
Ukiwa wewe katika chama fulani, kisha baadaye ukitoka katika kile chama, wala yule sio profesa kitu, hajui chochote, hamna cha profesa pale, wala kuna wakati alipokuwa na wao alikuwa profesa, anakuna dunia namtegemea yeye.
Unapuliza. Zuga tu hivi. Ni profesa.
Haya, katoka kwao, wala yule sio profesa kitu, hamna lolote.
Hamna kitu ule.
Ndio walivyo hao masalafi uchwara. Ukiwa kwao utakuwa mwanachuoni mkubwa, ukitoka tayari we hauna unalojua.
Ukitoka hujui kitu.
Si siasa tu hii,
Kwa kweli ni siasa. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, jaribu sana kuacha akili yako huru na kuwa makini sana, kwa sababu wajaribu kuona kwamba huu Wahabi ni ama usalafi uchwara. Unaweza kubaini kwamba ni genge fulani hivi ambalo yani ni siasa tu, yani ni siasa kwa maana siasa kweli, kwa sababu kama leo hii utakuwa naye mtu katika genge lako, atakuwa anafaa, atakuwa anajua, atakuwa mwanachuoni, atakuwa anastahili kufutu masala. Akitoka tu sio mwanachuoni, hajui, hakusoma, hafai kufutu. Manake hii ni nini?
ni siasa.
Ni siasa. Siasa ambayo inapelekea kwamba ili awe anajua lazima awe kwako.
Na wewe
Akiwa hayupo kwako huyu hajui.
jui. Watu walishaamka sasa hivi wanakujueni vizuri kabisa kwamba nyewe ni wahuni.
Zindukeni. Zindukeni. Hii ni hatari sana, kwa sababu mnachokitengeneza hakina malipo. Hakina malipo kabisa, isipokuwa tu labda kwa sababu wa mshahara wenu ambao mnatetea mshahara, sawa, ni mshahara, lakini masala ya dini, kwenye maslahi ya dini hamna maslahi ya aina yoyote zaidi ya kutetea mshahara na hizo siasa zenu.
Basi
Kwa hivyo kipindi hichi kinakuwa ni siku tatu, ni siku mbili tu, Jumatatu na Alhamisi kila wiki.
Sasa wakiona hizi siku zingine hatufanyi, wamekimbia.
Tumekimbia. Sisi hatukimbii kwa sababu na tuna mpango kukimbia, kwa sababu hii ni ofisi yetu.
Na hatuna mpango wa kukimbia. Tutamkimbia nani kwanza?
Bahati nzuri hatusemewi, tunasema wenyewe.
Na vifaa tunavyo.
Vifaa tunavyo, sio kifaa kimoja, vifaa. Tusema vifaa maana yake tunamaanisha ni kikiharibika hichi kinatoka kingine.
Sawa. Na watu bado wanazidi kutuletea vifaa.
Kazi iko pale kuchochea. Na bado pia mlango kuleta vifaa upo, vikija na vije tu.
Upo sahihi. Na ndio inawauma hiyo. Wakiona lile tangazo tunahitaji vifaa, roho inawauma kweli kweli.
Mpaka leo hajapata
Mpaka leo tu bado mnaomba. Wewe na kuhusu nini? Na wewe sio unaitoa. Wewe sio unaitoa, inakuhusu nini?
na wala
Na wanayetoa maskini. Tena kila kukicha tu, shekhe, vipi unataka kamera ngapi? Kila kukicha mimi napigiwa simu.
na alafu sasa yeye inawauma si wanaotoa, si wanaotumia.
Eiwa. Naam. Unaona kazi.
Tunaotumia.
Na kuna mtu ambaye anaitwa ashuh. Ashuhu an tabkhala bimali ghairika. Yani shuhu ni zaidi ya ubakhili. Mtume anasema shuhu ni mtu gani? Ni wewe unapoifanyia ubakhili mali ya mtu mwingine, haikuhusu. Yani hiyo mali ni mali ya mtu mwingine, wewe haikuhusu. Akitoa wewe ufaidiki kwa chochote, akiacha kutoa wala wewe upati hasara kwa chochote. Sasa lakini unaona ubakhili kwamba yani bado anaomba, na wala watu wasimpe. We nani waambie watu wasinipe? Tena uzuri sana anaposema hivyo ndio watu wanafungua za milango, wanasema puuzi huyu.
Na mimi bwana niseme tu wazi kwamba tunacho kitabu hichi na nikipenda sana kipindi kijacho tutaanza kukichambua hiki kwa sababu ya kuona ikhtilafu namna zilivyo na vipi tunatakiwa tuishi katika dini.
Hiki ni kitabu cha mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni huyu hapa. Shekhe atazumu vizuri hapa ili waweze kumuona. Huyu ni mwanachuoni ambaye ni Asharif Asheikh Asharif Abdul Qadiri Al-Ahdali. Katika wanavyuoni ambao mimi binafsi na wakubali sana katika ardhi ya Tanzania, mmojawapo ni huyu mwamba. Na hiki ni kitabu chake kinachoitwa Kuheshimu Ikhtilafu za Wana wa Chuoni. Mwamba huyu amenukuu hapa juu ya jalada la kitabu hiki maneno ya Ibn Taymiyyah. Sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah anasemaje? Anasema qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, walau kana kullu ma ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa. Anasema lau kama ingekuwa kila wanapoikhtilafiana Waislamu wangapi?
Wawili.
Wawili. Fi shay, katika jambo. Yani Waislamu wawili wanakhtilafiana katika jambo, alafu wakafanyaje?
Khilafia.
Tahajara, wakahamana. Hakuna kupeana salamu, hakuna kusaidiana, hakuna chochote, hakuna kusuhubiana, wala hakuna kushirikiana kwa chochote.
Kushirikiana.
Ikawa hivyo wakahamana, lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa, kusingebakia baina ya Waislamu umoja wala udugu usingebakia. Sasa angalia maneno haya yamesemwa na nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Alafu angalia hawa masalafi uchwara wanakwenda sambamba na maneno haya, tofauti kabisa jinsi alivyo.
Hapana.
Wao kazi yao ni kuwakatakata, kuwapasua pasua watu, yani wale watu fulani hatakiwi kuwasogelea, hatakiwi hata kusalimiana nao, kusali nao hatakiwi yule hivyo ndivyo walivyo hawa wahuni hawa. Lakini shekhe huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, lakini kadhalika ampe kheri ambayo ilikuwa nyingi.
Allahumma amin.
Kaandika kitabu watu waheshimu ikhtilafu za wana wa vioni.
Wana wa vioni.
Ndio wana wa vioni. Sasa kama wewe ikhtilafu, ukiikhtilafiana na mtu basi ule mtu anapata jina baya kwa sababu tu wewe umeikhtilafiana naye, yeye kashika kauli nyingine, wewe umeshika kauli nyingine, wewe ndio mtu mbaya na wewe ni shenzi kabisa. Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Yaani kwa kweli kabisa kitu ambacho tunatakiwa ni kuheshimu ikhtilafu ili kuweza kulana sambamba na maneno ya wana wa vyuoni, lakini pia na wema waliotangulia, sababu pia hata wao waliikhtilafiana, lakini hapakutokea mzozo, mipasuko wala migawanyo baina ya Waislamu. Lakini leo imekuwa ni tofauti sana. Kwa mimi nikwambie tu ambaye tunafuatilia kipindi chetu hichi leo, na kipindi hichi ni kutaka kukuzindua na kukuamsha hapo ulipo dhidi ya hatari ya genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi, ili uweze kunusurika na uweze kurejea Katika sunnatul jamaa, kwa maana ya wale wema wa kweli waliotangulia, kuweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tumia kipindi hichi kama sehemu ya kujifunza, kufanya tafiti, kufuatilia vitabu, kufuatilia ikhtilafu, ili uweze kubaini ukweli na ufanye maamuzi yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi tunaamini zitapatikana. Fanya haya ambayo umeyasikia bwana mkubwa huyu Sheikh Yusuf Abdi na ambavyo alivyozungumza ikhtilafu hizi, na wewe utapata kubaini na unaweza ukanusurika. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie nuru ya kuweza kujinasua dhidi ya genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi, ili uweze kuwa katika watu bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ofisi yetu iko hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, na tutapatikana hapa kila siku, kila ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kila siku. Hapa kuna huduma ambazo zinafanyika ikiwemo kwa watu ambao wenye maradhi ya aina mbalimbali kama maradhi ya sukari, maradhi ya tezi dume, kansa ya tezi dume, lakini pia kuna maradhi ya enia, maradhi yatokanayo na mavimbe ya kina mama kwa ajili ya uzazi au vimbe maji, au kuna mtu tayari hapati watoto na mfano wa hayo. Lakini pia kuna watu ambao wamesibiwa dhidi ya maradhi yatokanayo na uchawi au mashaitani. Basi fursa iko nzuri mno kuweza kufanyiwa matibabu yaliokuwa bora na yaliyokuwa makini biidhnillah, kheri nyingi zinaweza kupatikana. Hivyo fika ofisini kwetu hapa kupata yale ambayo yalikuwa bora kabisa. Lakini kama uko mbali, mawasiliano hayo hapo, tupigie simu kwa namba hizo unazoona hapo ili uweze kusikilizwa, ushauriwe, upewe mwongozo nini kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.